Kutoka mahakamani leo, watu wawili akiwemo mkurugenzi wa meli ya Lucky Shipping Issa Haji mwenye umri wa miaka 39 wamefikishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na makosa ya uhujumu uchumi wa kupeperusha bendera ya Tanzania bila kuwa na kibali. Mbali ya Haji, mshtakiwa mwingine ni mfanyabiashara Abdullahi Hauga mwenye umri wa miaka 73 ambaye ni mkazi wa Mbezi Beach. Kwa pamoja walisomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Wanko Simon mbele ya hakimu mkazi mkuu Victoria Nongwa. Wakili Wanko alidai washtakiwa wanakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 2 ya mwaka 2018 ambapo wametenda makosa mawili. Alidai kuwa kosa la kwanza ni kujihusisha na mtandao wa kiuhalifu ambapo walilitenda kati ya Julai 19 mwaka 2017 na Januari mosi mwaka 2018 maeneo ya Dar es Salaam. Inadaiwa katika tarehe hizo walishauri, walitoa msaada na maelekezo ya kutenda kosa la jinai ambalo ni kupeperusha bendera ya Tanzania katika meli ya Huhang 68 ambayo awali iliitwa Greco 02 bila kibali. Wanko alieleza kuwa washtakiwa wametenda kosa hilo kinyume na sheria ya vyombo vya baharini kifungu cha 81(1), 83 na 85(1) namba 21 iliyofanywa marekebisho mwaka 2003. Baada ya kueleza hayo, Wanko alidai kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika. Pia mkurugenzi wa mashtaka DPP amewasilisha hati ya kuzuia dhamana kwa washtakiwa. Hata hivyo, wakili wa utetezi Dismas Raphael aliomba mahakama iwapatie dhamana wateja wake na pia ameomba kuwasilisha pingamizi kuhusu hati ya kuzuia dhamana iliyotolewa na DPP. Baada ya kueleza hayo, Hakimu Nongwa aliahirisha kesi hiyo hadi Januari 22 mwaka 2018 kwa ajili ya kusikiliza pingamizi hilo pamoja na kutoa uamuzi. Hii ni Ayo TV update kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV utapata habari zetu nyingi zaidi. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo, pia katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.